Jehova, Jehova, hatuna wasiwasi na nguvu zako, hatuna mashaka na uwepo wako mahali. Wewe ni mwaminifu, wewe unatuhudumia, wewe unatutembelea. Jina lako lina nguvu, jina lako linatosha. Uinuliwe jioni ya leo, sifa zote ni zako, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba msogeze hiyo, msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze hapa, mshikeni tu, msogeze hapa. Mwinue, mwinue. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Hebu mlaze. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye neema, uko hapa kutuhudumia. Jina lako lina nguvu, jina lako lina mamlaka. Ninavunja, ninavunja, ninavunja kila maagano, ninadondosha kila maagano kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo, kila vifungo, nafsi hii ifunguliwe, iwe huru, iwe huru, iwe huru kwa jina la Yesu. Nafsi hii iwe huru, nafsi iwe huru, nafsi iwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi hii iwe huru katika jina la Yesu. Asante, asante, asante. Pelekeni tu hapo ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi asifiwe. Tunatamani Mungu aendelee kutuhudumia. We fungua tu moyo wako uwe wazi. Fungua tu moyo wako uwe wazi. Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kutuhudumia. Amen. Ratiba zetu zinaendelea kama kawaida tulivyopanga, lakini pia kama ulivyosikia tangazo la semina kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Amen. Tangazo kama ulivyosikia, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, usipange kukosa. Amina.
Somo letu watu waliodharauliwa ndio waliofanya mambo makubwa. Tasoma kitabu cha Marko ile sura ya 6, unaanza hapo kwenye mstari wa kwanza. Watu waliodharauliwa ndio waliofanya mambo makubwa. Biblia inasema katika kitabu, nisomee Marko sura 6.
Marko sura 6 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Akatoka huko, akafika mpaka nchi ya kwao,
Ndiyo. Akatoka huko, akafika mpaka nchi ya kwao.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato,
Na ilipokuwa ni Sabato,
alianza kufundisha katika sinagogi.
Alianza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia wakashangaa.
Wengi wao waliposikia wakashangaa, wakisema,
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Huyu ameyapata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Huyu si ndiye yule seremala mwana wa Mariamu?
Na ndugu yao Yakobo.
Na ndugu yao Yakobo.
Na Yose.
Na Yose.
Na Yuda.
Na Yuda.
Na Simoni.
Na Simoni.
Na maumbu yake hawapo hapa petu?
Na dada zake si wako hapa kwetu?
Wakajikwaa kwake.
Wakajikwaa kwa hilo tu.
Yesu akawaambia.
Yesu akasemaje?
Na nabii hakosi heshima.
Nabii hakosi heshima
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe.
Ubarikiwe. Watu wengi wanachanganya ili neno. Amen. Yesu ndiye aliyezaliwa Bethlehem, na watu wengi wanashindwa kumwelewa Yesu kama tulivyosema mchana. Kwa nini awe Mungu? Lakini ukiwauliza Yesu ni nani, wanakwambia ni mtu, ni mwanadamu wa namna gani? Biblia inasema siku moja akatoka akaenda nyumbani kwao alikozaliwa, alikolelewa. Alipofika na wanafunzi wake wakamwandama. Amefika siku ya Sabato, kama nilivyokuambia, nilivyofundisha siku kadhaa, Wayahudi waliendelea sana katika Torati, wakaacha kuabudu, wakaanza kujifunza Torati. Kwa ikifika siku ya Sabato haikuwa tena siku ya kuabudu, ikawa siku ya kujifunza. Amen. Wakajenga masinagogi kwa sababu wasingeweza kujifunza hekaluni. Hekalu lilikuwa ni eneo special kwa ajili ya ibada. Ndiyo maana wakajenga masinagogi. Ndiyo maana nakwambia, ukisikia mtu anakwambia sinagogi ni msikiti, unatakiwa muulize vizuri, akwambie kazi ya msikiti ni nini. Amen. Nimefundisha hapa, sinagogi ni madrasa, sio msikiti. Amen. Msikiti ni jengo la Waislamu kufanyia ibada. Madrasa ni sehemu Ya kujifunzia juzuu na Korani na misaafu. Na Wayahudi walikuwa na hekalu mahali pa ibada, lakini walikuwa na sinagogi mahali pa kujifunza Torati. Na Yesu alipofika siku ya Sabato akaingia sinagogi ili afundishe Torati, sio abudu. Amen. Wakati anaendelea kufundisha, kukatokea maajabu makubwa, watu wakaona miujiza inayotendeka, watu wakiponywa, watu wakiinuliwa, vipofu wakiona, wakasema amepata wapi hii huyu? Wanamfahamu ni seremala, kafundishwa na Yusufu, maana baba yake Yusufu alikuwa ni seremala, naye amezaliwa kwenye nyumba ya Yusufu, akajifunza kazi ya useremala. Kwa walikuwa wanamuita fundi seremala. Amen. Yesu amekaa nyumbani kwa Yusufu miaka 30. Miaka 30 ni kijana mtu mzima mwenye nguvu zake, mwenye uwezo wa kufanya kitu. Kwa vistulistuli na visofa vilikuwa vimpi shida Yesu, kugonga gonga vimeza. Wakati mwingine walimletea oda. Amen. Lakini alipoanza kazi ndani ya ile miaka 3 na nusu alifanya maajabu ambayo yalifuta historia ya kuwa fundi landa, ya kuwa fundi seremala. Ikaja historia mpya, wakaanza kuuliza, huyu si ndiye yule seremala? Amepata wapi maajabu haya? Amepata wapi maajabu haya? Amepata wapi nguvu hizi? Amepata wapi hekima hii? Akiwa anafundisha tu watu wanafunguliwa. Anafundisha tofauti na walimu waliowazoea. Wanaulizana alisomea wapi? Hana certificate. Alisomea wapi? Hana cheti cha form 6, hana cheti cha chuo kikuu, hana cheti cha theolojia. Wanaulizana, lakini ni yule yule ambaye DNA yake inasoma mbinguni. Wakikwambia Yesu ni Mungu, usiwe na mashaka, kwa sababu hakuna binadamu aliyezaliwa DNA yake inasoma mbinguni, ni Yesu peke yake. Wengine wote DNA zetu zinasoma baba zetu. Ulishawahi kusikia wanapima eti DNA ya mama na mtoto? Amen. Ulishawahi kusikia hiyo kwamba wameenda kupima DNA waone, je, huyu mtoto ni mtoto wa huyu mama? Labda mtoto aliyeokotwa, alafu atokee mama aseme ni wa kwangu, na yeye ataulizwa sana, imekuwaje huyo mtoto kuokotwa? Mazingira atajieleza, itabidi atoe maelezo akinifu ili aeleweke, la sivyo kwa serikali za siku hizi anapigwa mvua. Unasikia mama amefungwa miezi 6 kwa kutelekeza mtoto kutaka kumuua. Amen. Lakini binadamu wote, awe wa kike awe wa kiume, DNA yake lazima inasoma damu ya baba. Kwa mtu akikwambia Yesu ni mtu, muulize DNA yake inasoma nani? Maana umesikia hapa wanavyosema mtoto wa Mariamu. Kwa nini hawasemi wa Yusufu? DNA ilishagoma. Amen. DNA imekataa. Huyu sio wa Yusufu, ni wa Mariamu. Kule kwenye dini ya wenzetu kule waga, mtoto akikosa baba anapewa hata ubini wa mama. Amen.
Yaani mwanamke alichukua tu mimba katika njia ambazo hazieleweki, haelewi, hakumbuki, haelewi mimba ya nani. Mtoto akizaliwa hana baba, wanamwita bin Mariam bin Husna, Hassan bin Husna, maana hana baba. Lakini DNA yao inasoma kuna mahali baba akajichimbia. Amen. Labda baba alikuwa dereva wa matraki, magari makubwa, alipita naye tu akaenda zake Afrika Kusini, akaacha mimba. Amen. Mama kwa sababu hakumbuki, hamjui, anaogopa kusema huyo baba. Wanawake wanajua kwamba hii mimba ya hapa itakuwa yule dereva yule. Sasa anajiuliza, dereva nitampataga wapi? Alienda zake Afrika Kusini. Inabidi atulie tu aseme kwa kweli hii mimba mwenye nayo hata simjui. Inabidi mtoto apewe ubini wa mama yake. Haleluya. Lakini Yesu hakupewa ubini wa mama yake. Ndiyo maana anaitwa Yesu Kristo. Haitwi Yesu Mariamu. Amen. Haitwi Yesu Yusufu. Haitwi Yesu Daudi. Haitwi Yesu Yuda. Anaitwa Yesu Kristo. Maana yake DNA yake inasoma wapi? Mbinguni. Yesu Masihi ni yeye aliyetenda mambo yaliyowashangaza watu. Jamii yake ilikuwa inamfahamu. Wewe Ashumu ukae eneo toka umezaliwa mpaka miaka 30, watu wanashindwa kukufahamu. Jamii inayokuzunguka itashindwa kukufahamu. Tena bahati nzuri baba mwenyewe fundi landa ana kijiwe nyumbani, wateja wanaleta tu oda, mara kitanda, mara stuli, wengine waje wagombane na baba. Vitabu vya historia vinasema wakati Yesu ni mdogo alikuwa akiona mzee wake amekata mbao, ile mbao imepungua. Amen. Anaona mzee akipima tena, anaona mbona nimekata vibaya. Anajiandaa kukata nyingine, mtoto anaivuta tu ile mbao, taa inaenda kwenye kipimo. Yesu hakuanza maajabu tu ya kuponya. Maajabu yake yalianza toka ni mdogo. Amen. Lakini alizalauliwa, alikataliwa na watu. Ndiye aliyekuja kuonekana kufanya maajabu makubwa mpaka Mafarisayo na Masadukayo wakaanza kuulizana, huyu ni nani? Nataka kuambia usiogope, usiogope. Mungu anaweza kukutumia hata wewe. Mungu anaweza kufanya hata kwako. Mungu anaweza kutenda kwenye maisha yako. Mungu anaweza kugeuza ile historia mbaya ikawa njema, yale maisha mabovu yakawa mazuri, yale mazingira mabovu mabovu yakawa mema. Mungu anaweza kugeuza yale mateka yakawa huru. Soma Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3.
Matendo ya Mitume sura ya 3 Neno la Mungu linasema, Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja.
mstari wa kwanza. Ndiyo. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, Saa 9.
kwenda hekaluni, saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete,
Na mtu mmoja alikuwa kiwete
toka tumboni mwa mamaye,
toka tumboni mwa mama yake, alichukuliwa na watu
alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika milango ya hekalu,
ambao walimweka kila Siku katika mlango wa hekalu unaoitwa Mzuri, ili kazi yake pale ni kuomba sadaka
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka, kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Kwa watu wanaoingia ndani ya hekalu.
Mtu huyu akiwa haoni,
Mtu huyu
akiwa haoni,
akiwa haoni, akiwaona,
Sorry.
Mtu huyu akiwaona,
Tarudia. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
Ndiyo, Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
aliomba apewe sadaka.
Aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho,
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasemaje?
pamoja na Yohana, akasema, Tutazame sisi.
Tutazame sisi.
Akawaangalia, akitaraji kupata kitu
Akawaangalia, moyoni mwake akaanza kuwatathmini na kuangalia namna wanavyoonekana, akitegemea kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha
Petro akasema, mimi unayeniona sina fedha wala dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama uende.
wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua.
Akamshika mkono wa kuume, Akamwinua.
Mara nyayo zake
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake Vikatiwa nguvu.
na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama,
Akaondoka upesi akasimama, akaanza kutembea, akaingia ndani ya hekalu pamoja na kina Yohana na Petro, akienda akirukaruka Akimsifu Mungu.
akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona
Watu wote waliokuwa hekaluni wakamwangalia wakiona akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye yule aliyekuwa akiketi langoni na kuomba sadaka zao kwenye mlango mzuri wa hekalu.
akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata.
Wakajawa na ushangao, Wakayastajabia mambo yale. Ubarikiwe. Haleluya. Hebu ona mambo anayoyafanya Petro. Mvuvi. Petro mvuvi aliwahi kumwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Amen. Petro yuko ziwani anavua. Yesu anamuuliza Petro, Simoni, mashua yako inaweza ikanichukua? Hapo kwanza alikuwa akiitwa Simoni. Mashua yako inaweza ikanichukua? Akasema ndio Bwana. Akapanda chomboni akaanza kufundisha. Yesu alipofundisha, alipomaliza akamwambia Petro, tweka kilindini, kavue samaki. Yesu hamlemei mtu, maana ametumia kile chombo, inabidi alipe kodi. Amen, alipe ushuru. Yesu sio mnyang'anyi, Yesu sio katili. Inabidi muda aliyotumia kile chombo aufidie. Anamwambia Petro, tweka kilindini, kavue samaki. Petro akasema, Mwalimu, tumevua usiku kucha. Na Petro hakuwa mshamba wa ziwa. Petro alikuwa anajua mahali pa kuvua, lakini usiku kucha amevua, hajapata kitu. Alitaka amri. Amen. Wanaosha nyavu wamechoka, hawajapata kitu. Yesu anamwambia mchana kweupe, tweka kilindini, nenda kavue. Petro anajiuliza uvuvi wa namna gani huu wa leo? Ndio ile Ijumaa tulisema unaenda kwa amri ya nani? Unafanya mambo yako kwa amri ya nani? Ni kwa sababu unapanga mwenyewe, ndio maana unaona mtaji hautoshi, ndio maana unaona kile unachofanya hakiwezekani. Nataka nikwambie ni kwa sababu ya amri yako. Kama iko amri ya Kristo ndani yako, kila unachofanya lazima kifanikiwe. Petro akasema kwa neno lako. Wengine wanasemaga sijui kwa neno alilofundisha. Biblia imeandikwa kwa Kiswahili fasaha kabisa, haichanganyi. Watu ndio wanachanganya tafsiri.
Kwa neno lako. Maana yake kwa kuwa umesema niende kuvua, nitaenda. Sio kwa mahubiri haya. Mahubiri yalihusu roho za watu. Mahubiri tayari yamefanya kazi, ila kwa neno lako kuniambia niende kuvua, nitakwenda. Petro akaenda akavua samaki ambao hajawahi kuvua. Alipotoka akamwambia Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Maana kilichomshangaza ni uvuvi wa safari hii, ni maajabu makubwa yaliyotokea. Akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi unavyoniona hivi. Yesu akasema, sawa, haina shida, mimi nina agenda na wewe, nataka nikubadilishe, badala ya kuwa mvuvi wa samaki uwe mvuvi wa roho za watu. Petro hakuwa mkaidi, akamfuata Yesu. Wametembea na Yesu. Petro alikuwa na maswali magumu. Kuna wakati mwingine Petro alimzoea Yesu mpaka akaanza kumkanya. Mwalimu anasema, oh, tunaenda Yerusalemu, huko mwana wa Adamu atakamatwa. Lijamaa linamuita kando, linamwambia, na wewe bwana unaangalia na mazingira. Yaani wewe kuongea ongea tu hujui unatuvunja moyo. Unaangalia na mazingira, unaenda unaenda. Nani atakuua? Yesu akamwambia Petro, toka mbele yangu shetani. Huyawazi ya Mungu wewe, unawaza ya binadamu. Unajua Petro alikuwa anawaza nini? Petro alijua siku moja Yesu atakuwa mfalme. Sasa kama atakuwa mfalme, unafikiri waziri mkuu hapa ni nani? Waziri mkuu hapa ni mimi hapa. Yaani nikikosa waziri mkuu labda naweza nikapewa hata ukuu wa majeshi. Nikawa waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani. Petro anajua. Ndio maana Yesu akasema, unawaza ya binadamu, huyawazi ya Mungu. Ni huyo Petro hakuacha kumwandama Yesu hata alipomwambia toka mbele yangu wewe shetani, hakuacha kumwandama Yesu, akamwandama Yesu, akafa Yesu, akafufuka Yesu, akatwaliwa. Wamepotea, wamekaa pale pale Yerusalemu, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Wamemaliza kupokea Roho Mtakatifu, wakaanza sasa kujawa nguvu, wakaanza kuwa jasiri, wakaanza kufanya ibada za kishindo. Mara kwenye ibada moja wanaokoka watu 3,000. Hiyo ni ibada hiyo, siku ya Pentekoste waliokoka watu 3,000. Ni unajua watu 3,000 wewe? Watu 3,000 wanakaa humu. Nakwambia tutaenda kukopa mabati, turudi nyuma kwenye goli kule, ndio watu 3,000 waingie. Amen. Petro na Yohana waliokuwa ni wavuvi wa kawaida, leo sio wavuvi tena, watu wenye heshima, watu wastahiki, wanaenda hekaluni kusali, wana nguvu za Mungu, wana upako usiokuwa wa kawaida, wanatembea. Wanapofika kwenye mlango mzuri, wanamkuta kiwete. Alishazoea. Biblia inasema alizaliwa toka tumboni mwa mama yake ni kiwete, hajarogwa. Amen. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu, inabadilisha hata historia. Oh, unajua sisi kwenye familia yetu sisi ndio masikini kabisa. Siku moja Sauli aliambiwa utakuwa mfalme wa Israeli. Anaambiwa na Samueli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Akaanza kujieleza, unajua sisi kwetu ndio familia ndogo kabisa. Kwanza ukoo wetu, kabila yetu ni ndogo ya Benjamini, ndio ndogo kabisa kwenye Israeli. Alafu tena sisi ndio usiseme ka familia ketu ka mzee Kishi ndio kadogo kabisa. Kadogo unamfanya kazi. Samueli anasema Bwana amekuwekea wewe. Amen. Haijalishi mazingira, mwamini tu Mungu, anaweza kubadilisha. Wewe uliyekaa hapa, kesho utakuwa sio wewe. Nataka kuona watu wenye nguvu ya kimungu ambayo inatoka nje inaenda kufanya mambo ya kimwili yakae sawa.
Amen. Nataka kuona watu wenye nguvu ya Mungu ndani yao, watu wasioyumbishwa na imani zingine. Petro na Yohana hawakuwa na mafuta ya upako. Petro na Yohana hawakuwa wanakomboa damu, sijui udongo. Petro na Yohana hawakutembea na chumvi. Leo watu wanatembea na masemi ya maji, wananunua maji kiwandani sijui 250, wanakuja kuyauza 1000 moja. Ni biashara za watu. Ukikaa ukikemea, kuna watu wanasaga meno, maana ni biashara. Mwenzako kapata 700 700, unafikiri ni hela ndogo? Kauza masemi mangapi ya maji? Amen. Unakuja unakataza, watafanya vita. Mtu ameleta tu chupa, alinunua kachupa tu ka hivi kakolie kalita kachupa kakolie kalita 1.5 10,000, wakaja wakatumimina kwenye tuchupa tudogo tutyubu tu, kanauzwa 10,000 yako katubu, ni mafuta ya upako. Tunatoka tungapi kwenye lita 1.5? Ni biashara za watu. Akiuza lita 200 unafikiri ana shilingi ngapi? Ndiyo maana tumesema tunataka kugeuza mada iwe sio ile ya mafuta ya upako, mada iwe sio ile ya chumvi ya upako, mada isiwe ile ya sijui keki ya upako. No. Eti tutakuwa na siku ya keki ya upako. Kwa hiyo utakula keki, utalishwa na nabii, unaweka hapo sadaka kifungu laki. Keki ya 35,000. Wanakula watu wangapi? Wakila watu 500, laki laki ni shilingi ngapi? Na watu wanaenda. Kinachowapeleka ni mzigo waliobeba, mzigo wa dhambi, mzigo wa mateso, mzigo ambao wamekosa watu wenye haki wa kusimama kuambia ukweli. Kwa wamekuwa washirika wa kusali tu, wanatabiriwa tu kufanikiwa, miili yao ifanikiwe, lakini roho zao ziangamie. Sisi hatuko hivyo, tunataka kwanza roho yako ifanikiwe. Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo mwanangu, ninakuombea baraka za Mungu ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Tunakuombea baraka za kufanikiwa hapa kwa namna ya roho yako inavyofanikiwa, ili uwe sio yule ambaye majirani walikubeza, wanatoka paka nje wanapeta na kamchele namna hii, maana wanajua kwako mchele ni siku ya sikukuu. Hey! Watashangaa unatoka na bonge la ungo unakaa nje. Mwaju, lete huo mchele. Yaani umeacha makusudi tu ili waone unaupeta. Sio nusu kilo waliopeta jana wao. Unapeta kilo 2. Shwa, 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 shwa. We chambua vizuri tusije tukala mawe. Ili wajue nyumba ambayo ilikuwa kila wali siku ya sikukuu, siku hizi kila siku ni nini? Ni sikukuu. Siku moja wakija wakiona umemwaga takataka pale, wakute kuna mifupa ya kuku. Haleluya! Mungu awabariki sana. Tamani kutembea na Mungu. Tamani nguvu za Mungu zijae sana kwa wingi ndani yako. Tamani Mungu tu akuhudumie kwa namna ya tofauti. Tamani kuwa mtu mwingine, mtu ambaye hawezi kudharauliwa na kila mtu, mtu ambaye ana mipaka, Mungu ameweka mipaka yake peke yake, mtu ambaye hawezi kusogelewa kirahisi na mashetani na majini, mtu aliyeshinda dhambi, mtu ambaye hawaki tamaa hata akiiona dunia inapendeza, mtu ambaye yuko smart kwa ajili ya Kristo. Tamani kuwa hivyo na Mungu atakutendea. Utaziona baraka za Mungu. Tutamuona Mungu akitenda maajabu.
Tutamwona Mungu akifanya operation. Tutaona, tutasikia shuhuda nyingi, tutasikia watu wakiinuliwa hapa. Tamani tu Mungu akuhudumie. Mungu awabariki. Tusimame. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, ni Bwana Mfalme, unatawala milele yote.
Milele.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
ni Bwana
Mfalme, unatawala
milele yote.
Milele.
Funika macho yako, funika macho yako. Mwokozi Yesu Kristo, wewe ni Bwana, tunakushukuru. Uinuliwe tu, utukuzwe tu, uheshimiwe tu. Sifa ni zako. Sante kwa neno lako, sante kwa ajili ya watu wako walioitwa kwa jina lako, wako hapa. Mungu mwema, umetusikizisha neno lako, neno lako likatusaidie, likatuinue, likatupe kushinda na kuendelea mbele, katika jina la Yesu Kristo. Adui akanyamaze kimya, bali we Mungu uinuliwe kwenye maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya wiki nzima tunaanza kesho. Ninaomba Mungu kawabariki watu wako, kawajalie kila mahali watakapogusa. Nenda kabariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na yule adui awezaye kuleta uharibifu, awezaye kuharibu mipango na mikakati yetu, awezaye kuchafua majina yetu, awezaye kuharibu historia zetu. Ninamwapiza kwa jina la Yesu. Mungu wetu mwema, kajifunue, kajitukuze mwenyewe. Sante kwa upendo na neema yako, sante kwa baraka zako Jehova. Uinuliwe, utukuzwe. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Kristo Bwana. Nami nakuinua, nami nakubariki, nami nakutukuza, ni katika jina la Mwokozi Yesu naomba na kushukuru, amen, amen. Mungu awabariki. Tumefika mwisho wa ibada.